Shogangu. Hey. Shogangu, kuwa na aibu, kuwa na haya. Mwanamke ulivyokuja kwangu ulikuwa
Kadi tatu hapo umekuja kwangu, unakuja kiutaratibu, hata kama unadai kwa kijora chako cha shilingi 5,000, tulia, sema unachokihitaji, lakini sio kunipangia masharti. Hapa ni kwangu, himaya ya kwangu, umesikia? Unavyokuja nitakupokea, ukija kwa sharti nitakusikia sharti.
Sitaki maneno ya wewe. Fuata kijola changu.
Tafuta nitakapotaka, lakini usinipangie masharti kwangu. Sipasikia nikikuletea kijora chako unataka utoe mbio ndefu hapo nisikuone. Kwa kama sijakata miguu, unabisha nikukatie.
Kwa nyumba gani? Ndio kijola changu basi usinitie aibu, usinitie hasira. Mara nichukuliaje? Haina shida. Kuna kesho. Unakuja kwangu unafuata kijola umetulia mpole kama maji ya mtungini. Alafu nikija sasa hivi unanipandishia hasira.
Ah, chukua. Changamka.
Wala nikiangalie kwanza shoga yangu maana. Kijola changu ulikuja kwangu ukachukua kipya. Kijola kinang'aa. Wao kunichania hivi kijola. Sitaki shoga yangu, nataka kijola changu kipya. Kama ulivyokikuta kilikuwa kinang'aa, kina shine mpaka ukaja kukiomba kwangu. Kwa naomba kijola changu.
Majirani wanasikia.
Hamna kama jirani. Ulivyokuja kwangu hukujua kuna majirani wala kuna nani. Nataka kijola changu kipya. Umpasua haukuwa kunyingi kijola. Ona, hili ni panjabi au ni dela? Naomba la sivyo nachukua TV yako.
Shoga yangu, yaani TV na dela 5,000.
Hainihusu, ungekuwa na 5,000 ungeenda kukinunua. Nachukua TV yako. Amua moja, unanirudishia kijola changu kipya au nikachukua TV?
Unajua sisi ni watu.
Mwenda azimu, nafanya hivi. Kumbe nijue sasa kaa nacho.